Barabarani tunapoingia kwenye msimu wa sherehe. Wakizungumza wakati wa maombi maalum katika barabara kuu ya Kiangai kuelekea Kagumo, makundi mbalimbali ya kijamii na viongozi wa dini yalisema wamekubaliana kufanya maombi maalum ya kuzuia ajali ambazo mara nyingi hutokea msimu wa sherehe.
Mwito kwa madereva wetu hasa wakati huu ambao tunaingia msimu wa Christmas na msimu wa sherehe, na ninaomba waendeshe magari kwa waangalifu, wasikuwe walevi, wasilewe wakati ambapo wana drive.
Wakati kunatokea jambo kama accident, tuseme hiyo inaathiri hata biashara. Juu tuseme ni mtu wa hapa amekufa ama amepatwa na ajali, lazima tumshughulikie juu ya mazishi na nini, sio ni pesa tutatoa tu kwa mfuko na biashara zingine zianguke.
Na tunasikia uchungu sana kama wamama kwa sababu wale wamekufa katika hii barabara wengi wao ni vijana. Tunasikia tumepoteza generation na hao ndio watafanya kazi nyuma yetu. Kwa hivyo tunaomba wale ambao wanafaa kufanya kazi katika barabara hii kama Kenya na wengine wafanye kazi yao, watuwekee bumps kuanzia Kiangai. Tuko tuna moja pale Kiangai tukiingia. Kwa hivyo tunaomba waangalie hii barabara kwa uangalifu ili maisha ya watu isipotee.
Maana kwa hii barabara hasa wale ambao wamekufia wengi ni vijana ambao wako na kesho ya nchi yetu, hata wengine ni vijana ambao hawajaoa. Kwa hivyo tukaona leo tusimamishe mambo mengine saa 8 ya leo, kabla ya ibada zetu tukuje kwa hii barabara tuiombee, tuinue madhabahu ya Mungu juu ya madhabahu zingine zote zinazoleta umwagikaji wa damu.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba waziri wa vyama vya ushirika Wycliffe Oparanya amezitaka jamii za kaskazini mwa nchi kuheshimu mabaraza ya wazee katika kutatua migogoro miongoni mwao. Oparanya aliyasema hayo katika hafla ya kutawaza wanachama wapya wa baraza la wazee wa jamii ya Waborana katika kaunti ya Isiolo. Viongozi kutoka eneo hilo wakiongozwa na gavana wa Marsabit Mohamed Ali wamesisitiza haja ya jamii za kaskazini mwa nchi kuungana ili kushinikiza kujumuika.